Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hapo ndo ndugu tumeshapotezana kabisa. Sasa mwelekeo kwamba utakuja kukutana na ndugu haupo.
Kabisa. Haukusikia baada ya wewe kupigwa ile 30 mwenyekiti kule ilikuwaje?
Walifurahi sana sana, walifurahi sana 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 sana, shangilia sana, shangilia sana.
Sana eh? Shangwe mkorofi kaenda jela. Kweli? Kiku, kuna kitu gani ulimfanya yule mwenyekiti? Hebu niambie ukweli, usinifiche bwana.
Dharau tu, yaani ni dharau.
Kweli?
Yaani kwa kweli, yaani nikwambie kuna kitu kimoja Bwana Edo.
Ile dharau ya viela ile.
Wanasema hivi, mwanadamu ili ukamilike, uwe mwanadamu uliokamilika lazima uwe na busara na hekima kidogo.
Nimekuelewa Kiku.
Sasa mimi hivyo vitu nilikuwa sina.
Busara na hekima ilikuwa hamna.
Sina kabisa, ilikuwa sifuri kabisa.
John alikupa moyo ukaanza kupata mwanga.
Mwanga eh.
Msafi unafua,
Aliponiandikia rufaa akawa ananiletea nikiongea hiki ananiletea, nikiambia sina mafuta ya kupaka analeta, nikiambia hiki analeta, ndio pale sasa akili inaanza kurudi kwenye mstari eh.
maisha yanabadilika.
Nimekaa kwa muda huo niko na John pale, nikawa sasa hata kule kwa wahuni siendi.
Umegaili sasa.
Nikaanza kwenda yupo
Aliwaamini akatoka hapa au bado yupo? Bado yupo.
Basi hapo sasa nilikuwa navuta sana bangi na sigara.
Kula sana kitu.
Sana kwa sababu kule barracks nashindia bangi na sigara.
Basi.
Na hilo askari kule siasogei.
Na kule barracks ni 15 kwenda mbele. 15 30 ndio huko.
Yaani huko 30 15 maisha ndio wanashinda huko.
Maisha. Ndio maana mnakuwa na akili mbovu.
Umeona? Maana pale hakuna wa kumshauri mwenzake na wanaoshinda kule wote ni wapumbavu waliopoteza mwelekeo kabisa.
Nimekuelewa. Yaani mimi hata nikifa fresh tu.
Basi akatokea mchungaji mmoja hivi akawa anahubiri pale nje, alikuwa ni Msabato, ni kanisa la Sabato.
Nje ya jela.
Akaongea mambo mengi sana, akawa anagusisha mpaka ananigusa mpaka kwenye makosa nilonifunga mimi kwamba unaweza ukawa wengi mpo hapa mmeonewa nini nini nini. Akaongea mambo mengi sana ya kibiblia. Umeona? Kwamba usijali, unaweza ukafungwa hapa, ni mipango tu ya njia za kupita. Mwenyezi Mungu anaweza akawa amekuleta gerezani ili ujifunze kitu fulani, aidha ubadilike, aidha amekuepusha kule ungekuwa umekufa. Umeona? Kwa hiyo kukuweka hapa amekuweka labda kwa njia nyingine ya kukuepusha kitu fulani. Kwa hiyo moyo wa uvumilivu na hili lililowakuta.
Yakakuingia ni maneno.
Nikafikiria na mimi nikasogea pale nikaanza kusali. Kweli nikasali naye.
Alikuwa anaruhusiwa kuingia Jumapili.
Nikamwelekeza full story ya kwangu Niko jela lakini sijui kitu chochote kile.
Mimi kwa nini niko jela?
Afu imefika stage unapohubiri, maana hii nimesikiza sasa kama mara mbili hivi unahubiri hapo. Naona roho yangu inasononeka sana. Na mimi kule nyumbani nilikuwa nasali sana. Lakini nilikuja nikaacha nikaingia kwenye mikumbo ya kuvuta bangi, sigara. Kwa hiyo nifanyeje ili niache hivi vitu ili nimrudie Mungu? Akaambia mimi siwezi kukushauri kitu chochote. Ila nakupa tu muongozo kwamba wewe kila siku asubuhi muombe Mungu, jioni muombe Mungu, taja na vitu ambavyo unanuia kuviacha na huvipendi, unataja Mungu akuoneshe njia ya vitu unavyovitaka. Kweli mimi nikawa naomba, naomba, naomba kila siku, naombea kwamba mimi siku niache sigara na bangi, kwa sababu tayari kwenye makundi yale nishatoka, bado nashindwa kuacha sigara na bangi. Nimeenda, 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 baadaye nikaja nilipokuja ya Mbeya,
Ulitokaje Dodoma?
Dodoma, niliitwa na rufaa.
Rufaa zinasikilizwa Mbeya enzi hizo.
Mbeya.
Kwanza Kiku, sorry. Wale wanetu wawili wako wapi?
Wale tumetawanywa sasa.
Kipindi hiyo walienda wapi?
Mmoja yuko Ukonga, mmoja alipelekwaga Tanga.
Ehe. Siku ile mlipofungwa.
Tulitawanywa.
Okay.
Amwende sehemu moja, tunaweza mkapanga kitu.
Mkapanga mambo. Hivi Dodoma umeenda mwaka wangapi kifungo? Amini Mbeya.
Mbeya nimeenda kama mwaka wa pili.
Wa pili, mapema kabisa.
Nilipoenda Mbeya pale, nikaenda pale ikaonekana rufaa ishasikilizwa bila mimi kuwepo, imetupiliwa mbali.
Hamna kitu.
Imetupiliwa mbali kwa mfumo upi? Wanakwambia ulichelewa kuonesha nia ya kukata rufaa ndani ya siku mbili, umechelewa siku mbili.
Kata rufaa 14
Kwa hiyo unatakiwa uandike viapo ambayo ni kuna kitu kinaitwa chamber summons, affidavit, notice wa pili, sijui yani uambatanishe vile vitu vyote uvipeleke mahakamani na pamoja na sababu zenyewe.
tena.
Wakati najiandaa kuziandaa sababu, nikatupwa Tanga.
Nimeenda kule nimeziandaa sababu zimeletwa. Zikatupiliwa mbali.
Hazina mashiko.
Kwamba maombi ile maombi yale nimeyakosea. Nikatoka hapa nikahamishwa pale tukapelekwa Tabora. Kwa sababu walikuwa wanahamishwa watu, tulitoka tu kama ngapi hivi tukapelekwa Tabora. Wengine walienda Lilungwe Mtwara, wengine Ukonga, sisi tukatoa Tabora.
Tabora. Tanga ilikuwa fresh au mizinguo ile ile?
Tanga pakawa pako fresh.
Hujapiga piga watu? Hamna. Anakuwa Kiku anabadilika badilika sijui.
Ila nilipofika Tabora tumekaa kaa pale nikawa nakataa kufanya kazi sasa.
Umechoka.
Mambo ya rufaa imeshaanza kunichanganya, maana yake akili ya nje imesharudi.
Na kuchanganya, inaanza kurudi tena.
Basi pale wakanitoa tena wakanitupa Dodoma.
Dodoma.
Wakawa wananiita sasa kichaa.
Ulibadilika kabisa.
Yani nilirudi tena kwenye akili ile ya kukataa kufanya kazi, yani naona sasa uelekeo wa kutoka nje unaanza kupotea tena.
Mchafu tena.
Pale kuna mtu akaniandikia tena sababu, zikaenda tena zikaonekana zimekosewa. Akaja akauawa wadogo mmoja alikuwa anafanya kazi ya kuchoma. Maana yake kuchoma, unaelewa maana yake? Kuchoma maana yake ni yule mtu anaenda kwa askari anambia yule ana bangi, yule ana bangi, yule ana bangi.
Ah, mchomeshaji.
Yule dogo alikuwa anaitwa Haleluya.
Alikuwa na kifungo kirefu.
Alikuwa 30.
30.
Ila ni mtu ambaye alikuwa na mwili nyumba. Unaelewa anapokuambia mwili nyumba maana yake ni mbavu kweli.
Haleluya, haleluya kweli kweli. Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mafinga. Yule dogo ikaonekana gereza zima limemchukia. Unajua jela kuna vitu ambavyo ukitaka wakuchukie karibu jela nzima huwa mnafiki.
Kuwa mnafiki.
Yaani wewe uko upande wa askari.
Yaani utafly na roho yako.
Yaani kufa wewe wanaweza kukuua muda wote. Tena wanakuchangia hata hela.
Yaani utafly. Yaani wewe unawachoma.
Wanaweza wakamchanga hela wakampa huyu bwana hela.
Bwana kaue.
Piga huyu.
Haleluya alikuwa mnafiki mnafiki.
Mnafiki sana.
Mimi nikajua haleluya jumba nini atakuwa labda
Wapi. Alikuwa mnafiki sana. Aliuawa anamwangalia hivi mimi.
kwa kisu.
Alipigwa vigogo.
Ilikuwaje kwanza haleluya mpaka kafa?
Yaani mimi najua kwamba huyu saizi anaenda kufa.
Wewe ulikuwa unaelewa kwa sababu watu walipanga.
Ile mipango inapangwa niko na sana mimi mwenyewe si mshiriki wa kuuza bangi.
Ameshakuchomaga haleluya.
Mimi hakunichoma.
Alikuwa anawachoma wana wengine.
Mimi alikuja kwa sababu mimi alikuwa ni mtu ambaye ni wa nyumbani. Unajua ukiwa ugenini mkikutana watu wa Iringa maana yake mnakuwa kitu ndogo.
Mafinga Ndugu.
Akatokea msajili ndio anaanza wa Iringa. Alitembelea magereza yote wafungwa waliofungwa wanaosikiza rufaa kanda ya Iringa kujua matatizo yao. Baada ya mimi kuandika barua sana sehemu nyingi nyingi.
Nimekuelewa, akakutana nayo.
Kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu iliamuru hivyo, kila msajili atembelee watu wake kuwasikiliza. Umeona, apate maoni kupitia wao waliomo magerezani. Akaja yule msajili akasema, bwana, hapa nimekuja nia kubwa, nataka nijue wewe mtafutieni mtu anaitwa Majuto Kikula. Nikamwambia nipo, kwa sababu tuliitwa Wairinga, Wairinga mnasogea sehemu moja. Umeona, kesi yako wewe imekufa, kwa hiyo andika maombi, mimi ndaifufua.
Maisha yalikuwaje?
Hapo sasa tayari nisharudi kwenye yani magereza.
Kikula nilichojifunza, ukipata mwanga kama unataka kutoka hivi unatulia.
Unatulia unayumba, maana akili na lose kidogo.
Mwanga ukipotea unalipuka. Huko jela hadi kutembelewa na mtu yoyote.
Yaani sina msaada wowote ule zaidi ya magereza.
Nisimulie siku ambayo uliipaka mavi sasa Mbeya.
Hiyo siku kwa siku ya wali na nyama. Unajua wali gerezani kama ni kitu fulani kama dhahabu.
Dhahabu mzee wangu, wali nyama.
Sasa kila mtu anakuwa imani yake haimtumi kushiba. Kwamba huu wali sitashiba. Kwa hiyo mimi nakulaga fulu 4, yani zile bakuli zile plate zile 4.
Lakini Kiku, unawezaje kula fulu nne mzee wangu?
Yaani ni bange tu basi, yaani unakula kimawenge mawenge.
Bangi au? Yani bangi mawazo zile nne unapiga.
Yaani na vitu vingine ni ile umimi tu kwamba mimi siwezi kuchukua fulu 2.
Lazima siwe.
Lazima ziwe nyingi.
Alafu unaweza hata usimalize, labda unagawa.
Ila sasa ni ubabe ule unataka lazima upewe. Hiyo siku tukapalangana kweli na yule askari. Palangana kweli, ikabidi nini? Piga ya nilivyochukua zile bakuli mbili, sasa zile mabakuli yale manundu magumu.
Kubwa.
Pasua usoni yani. Pasua zile bakuli. Baada ya kutaka askari wanataka kunikamata waniandamishe, mimi nikakimbilia chooni nikaanza kupaka maji.
Ukajipaka maji. Mwili mzima.
Mwili mzima nikatoka pale, alipokuja ipigwa filimbi bana. Kuja bwana jela, mkuu wa gereza mmoja alikuwa anaitwa Malewa. Alikuwa kamishna amesimamishwa na Magufuli juzi juzi hapo. Malewa, vipi tatizo ni nini? Nikamweleza. Wakanipeleka kwake kule, wakaniogesha sasa nipeleka kwake. Kufika kwake nikamwelekeza, bwana tatizo ni chakula. Tatizo chakula. Tatizo nini? Nikamwambia huyu mzee hataki kunipa chakula. Mimi naambia nipe, mimi nakula ya full hizi hataki. Akamwambia sasa mimi wewe Naandika hapa kwenye kitabu, huyu ale.
Anavyotaka.
Ale tu asiwe na shida. Yaani akija hata saa 4 saa ngapi ale.
Hiyo unajua ukifikia hatua hiyo jela washakuchoka. Wanakuogopa.
Baadaye sasa akaja akatokea kule Mbeya, akatokea dadangu aliolewaga huko.
Wa damu?
Mtoto wa mamangu mdogo kabisa.
Ah, okay.
Sasa sijajua amepata taarifa wapi. Akatokea pale nikashangaa naitwa.
Kwanza mwenyewe ukashangaa, leo mimi na visitors mimi.
Naitwa na nani? Na sijaiitwa hapo. Naenda pale namkuta sister. Nilimwachaga mdogo yuko darasa la pili sasa. Vipi? Ah, safi kaka. Hivi tumeambiwa si na nani si nani. Nika mimi niko hapa. Kipindi hicho maisha magumu jela, yani bila hela uende. Sababu watu wanajipikilisha. Unaona? Maana ununue mafuta, ununue nini?
Yaani kipindi hiyo kama serikali ilifeli hivi na wafungwa.
Yani haipo kabisa. Basi kifanya pale sister akaniachia hela pale shilingi 100,000 pale kwa askari. Kaniletea na dagaa kwa sababu kaniletea na dagaa, mafuta, mchele.
100,000 alitisha eh?
Nilipopanda kule juu hapo tena nikasitisha kidogo na biashara za bangi.
Ah, ukapunguza kidogo.
Maana sister mwenyewe alisisitiza, akaniambia wanasikia wamesema mkorofi kweli, sijui nini, acha ukorofi bwana, tulia bwana.
Badilika.
Kweli nikaona mpaka sister anaongea hivi. Umeona? Akaenda alivyo hapo kama sister akaondoka. Alipoondoka mimi kule nyuma sasa nikawa nawaza sana. Sister akaongea hivi bwana, mimi niache bangi, niache kuuza bangi.
Hivi ulikuwa unavuta na kuuza.
Na kuuza yeye.
Lazima uwe chizi.
Umeona? Basi nilipoacha kuuza, Jumapili alipokuja akaniletea Biblia. Akaniletea Biblia na kitabu cha nyimbo tenzi. Basi akaniambia bwana, wewe unasoma Biblia sana. Muombe Mungu sana. Wewe mambo yako haya ni magumu sana.